Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 25, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali sura 21 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 10 hadi 13. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 8 aya 19 hadi 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Walimwendea Yesu, mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndiyo hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo kutoka Injili ya Luka sura ya 8 ya 19 hadi 21, tunakutana na tukio ambalo linaonesha uhusiano wa Yesu na familia yake. Katika sehemu hii tunasoma jinsi mama yake na ndugu zake walipomtafuta Yesu, kwani Yesu alikuwa katika watu na katika msongamano mkubwa wa watu wakimfuata na kumsikiliza hasa kwa mafundisho yake. Walipokuwa wanataka kumwona, Yesu alijibu kwa kusema, mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu na kulitenda. Hii ni sehemu muhimu ya mafundisho ya Yesu ambayo inasisitiza hasa umuhimu wa kutenda mapenzi ya Mungu. Sehemu hii ya maandiko matakatifu siku ya leo itufundishe mambo mengi muhimu, lakini kwa namna ya pekee naomba tutafakari mambo makubwa matano kama ifuatavyo. Moja, ujumbe wa upendo. Katika Kanisa Katoliki tunafundishwa kuwa upendo wa Mungu unahusisha kila mtu bila kujali asili au familia. Yesu mwenyewe anakaribisha wote ambao wanataka kumfuata na kumtambua kama ndugu na dada. Hivyo nasi twapasa kuishi kwa upendo kama Kristo Bwana wetu alivyofanya. Mbili, uhusiano wa kiroho. Mafundisho ya Kanisa Katoliki yanatufundisha kwamba uhusiano wa Yesu na waamini ni wa kiroho zaidi kuliko wa kimwili. Yesu anaposema kwamba wale wanaolisikia na kulitenda neno la Mungu ni ndugu zake, anasisitiza maana ya umoja katika imani. Huu ndio mwito wa kuwa na uhusiano wa karibu na Kristo Yesu kupitia kutenda mapenzi ya Baba. Vivyo hivyo, kila muumini anapofuata mafundisho ya Kristo anakuwa sehemu ya familia ya kiroho ambayo inashirikiana katika imani na huduma. Tatu, mwito wa utiifu. Katika mafundisho ya Kanisa pia tunakumbushwa kwamba utii kwa neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu ya kiroho. Yesu anatuonesha kwamba utii huo si tu kuhusu kukubali neno, bali pia kulitenda kwa matendo. Hapa ndipo tunapata mwito wa kujitolea kwa huduma mbalimbali, kwa sababu kutenda mapenzi ya Mungu ni njia ya kuonesha imani yetu kwa vitendo. Nne, umuhimu wa jumuiya. Mafundisho haya yanatufundisha pia umuhimu wa jumuiya, hasa tunapoishi katika umoja na kushirikiana katika imani, tunajenga familia ya kiroho ambayo inasaidia kila mmoja wetu kukua katika imani yake. Jumuiya ya waamini inatoa nafasi ya kushirikiana, kuhamasishana na kusaidiana katika kutenda mapenzi ya Mungu. Tano, maana ya neno la Mungu. Katika sehemu hii Yesu anatuonesha maana kuu na umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu. Wanapokuja watu kumtafuta, Yesu anachukua fursa hii kutufundisha kwamba si kila mtu anayeweza kumjua kwa njia ya kifamilia, bali ni wale ambao wanakubali na kutenda neno lake.
Hii itufundishe kuwa ili kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, tunahitaji kuwa na moyo wa kusikia na kutenda. Kulitenda neno la Mungu katika maisha ya kila siku ni mchakato mrefu, hasa wa kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya maandiko matakatifu na maadili ya Kikristo, hasa kwa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu, kwani itakusaidia hasa kuelewa mapenzi ya Mungu kwako. Pia kuomba daima, jifunze kuomba mara kwa mara, ukijumuisha maombi ya kushukuru, kuomba msamaha na kuelezea mahitaji yako. Vile vile maombi ya pamoja, kuungana na watu wengine katika maombi. Hii itakusaidia kuweza kuimarika katika imani yako. Kuweka imani yako na maadili ya Kikristo katika matendo, hasa kwa kujitahidi kuwa mwaminifu, kwa kufanya maamuzi yanayoonesha ukweli na uaminifu hata katika hali ngumu. Pia kwa kuwa na upendo na huruma, hasa kwa watu wasiopendwa wala kuhurumiwa, wanaohitaji upendo, huruma, faraja, msamaha na msaada toka kwako. Kujihusisha na jumuiya ya waamini kwa kujitahidi kuhudhuria ibada za jumuiya kadiri ilivyopangwa, na pia kujitahidi kuwa sehemu ya ibada ya kanisa na kuimarisha uhusiano wako na Mungu na waamini wenzako. Vivyo hivyo, kujitahidi kushiriki katika kutoa huduma mbalimbali kadiri ya uwezo, uelewa na mamlaka zako. Na zaidi, ujihusishe na shughuli za kijamii na huduma za kanisa ili kusaidia wale wanaohitaji. Hivyo, tafakari hii inatufundisha kwamba uhusiano wetu na Yesu Kristo unategemea zaidi jinsi tunavyosikiliza na kutenda neno lake. Katika ulimwengu wa sasa ambapo kuna vikwazo vingi vya imani, ni muhimu kuzingatia wito wetu wa kuwa sehemu ya familia ya Mungu. Kwa kutenda mapenzi ya Mungu, tunaunda msingi wa kuishi maisha yenye maana na lengo, na hivyo kuwa mwanga katika jamii zetu. Hivyo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili kwa mastahili ya damu azizi ya Yesu Kristo iliyomwagwa msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu itusaidie daima kuwa waaminifu katika kulisikia neno la Mungu na kulishika mpaka kufa kwetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Muhanga wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Milele Amina.
Hawa ndio wale